Milango hiyo kuingia.
Ruhusa ya kumchukia muumini kwenye lolote hakuna. Sio kwenye michezo tu kwamba umchukie kwa sababu ya nini? Mchezo. Tunaelewana? Madhal ni nani? Ni Muislamu. Tukisema maana katika sheria kuna wakati ikitajwa neno mu'min inamaanisha nani?
Muislamu.
Muislamu, eh? Na kuna wakati ikitajwa Muislamu pia inamaanisha nani? Muumini. Kwa hiyo Allah aliposema kwamba Waislamu wasiwafanye makafiri marafiki wakawaacha nani min duni mu'minina, maana yake kuwaacha Waislamu sio kwamba uache waumini wale waumini wa kweli kweli, pamoja na kwamba kuna wakati muumini ni mwingine na Muislamu ni mwingine, lakini hapa inakusudiwa nani? Muislamu mwenzako. Madhal hajatoka kwenye nini? Uislamu. Hakuna ruhusa ya kumchukia. Uchukie kama ana baya afanya, uchukie lile baya lake. Tunafahamiana? Lakini kumchukia yeye tena kwa kumpenda nani? Kafiri, si kwenye michezo, si kwenye kazi, si kwenye sehemu yoyote, hiyo nafasi hakuna. Na ikifanyika kama ilivyosema, waman yafal dhalika falaisa min Allahi minhu fi shay, hana kwa Allah lolote, Allah amejitenga naye, hakuna nafasi hiyo waumini kuchukiana au Waislamu kuchukiana. Tizama, yani ukisoma Qur'ani shekhe, inatisha sana, inatisha sana. Kuna aya inasemaje jamani? Ma kana lilmu'mini an yaktula mu'mina illa khata'a. Sio hiyo. Kuna aya nimeisahau, lakini kwa ufupi inasema hivi kwamba musiwaue ndugu zenu. Naikumbuka hiyo aya, msiwaue ndugu zenu. Muislamu hafai kumuua nani? Ndugu yake. Asimuue nani? Ndugu yake. Na ikaja atakayetokea ameshamuua ndugu yake, keshaua, lakini bado anaitwa ni nani? Ndugu yake. Kuna kosa kubwa ukiacha shirki kuliko kuua. Bado anasema kwamba ni nani? Ni ndugu yake. Hii kuonyesha kwamba madhal hajafanya jambo la kumtoa kwenye nini? Uislamu. Bado anakuwa ni ndugu yako. Tupo eh? Kwa hiyo wewe hupaswi kumchukia ukamchukia yeye ukambeba nani? Kafiri. Chukia kile anachokifanya, mkataze kwa njia nzuri yale mabaya anayoyafanya, bado anakuwa ni ndugu yako. Hakuna kuchukiana Waislamu. Na makafiri wanajua hilo kwamba Waislamu wanapochukiana basi wamekwenda motoni. Ndiyo maana wanajaribu kufanya kila jambo katika dunia kuingiza chuki baina ya nani? Ya Waislamu. Sababu shachukiana basi. Kule Mtume si alisema bwana, la tadkhuluna janna hata tu'min, asema hamtaingia peponi mpaka muamini, wala hamtoamini mpaka mfanye pendane.
Mtandani.
Kwa kumbe imani mpaka kuwe na mahaba. Hakuna mapenzi manake hakuna imani, na kama hakuna imani manake pepo hakuna. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.